Ndugu zangu, karibuni sana. Watumishi wenzangu, tumepata wageni kutoka Mchongo TV ambao ni TV maalum kwa ajili ya kupromoti shughuli za kilimo, mifugo na uvuvi katika nchi yetu. Ni mojawapo ya television ambayo imededicate sana katika kuhamasisha masuala ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Na sisi kama Manispaa ya Kinondoni tumekuwa ni wanufaika wa kwanza kwa sababu tangu walivyoanza matangazo yao na matangazo ya majaribio, Mchongo TV ilitupatia fursa ya kuweza kushirikiana nao katika kuwapatia vipindi ama content ambazo zinazungumzia masuala ya kilimo, ufugaji na uvuvi katika manispaa yetu. Na sisi kama tunavyofahamu, kwa manispaa ya Kinondoni tuna shughuli za uvuvi katika ukanda wetu wa bahari, ambapo kwa Kinondoni tuna karibu kilomita 42 za fukwe. Kwa hiyo tuna shughuli za uvuvi, lakini vile vile kuna shughuli za uchumi wa bluu, na ambao sasa hivi kwa manispaa ya Kinondoni imekuwa ikijitahidi sana kupromote shughuli za uchumi wa bluu. Lakini pamoja na hayo kama jamii tu nyingine wa Tanzania, Kinondoni vile vile haiko nyuma katika masuala ya kilimo. Lakini sisi tuna kitu kinachoitwa kilimo mjini. Kama unavyofahamu, Kinondoni haina mashamba makubwa, lakini zile sehemu ambazo wananchi wanazo katika maeneo yao wanaweza wakayatumia yale kwa tija zaidi, kwamba kunakuwa na eneo dogo lakini likaweza kuzalisha kama ni masuala, kama ni bustani, lakini kazalisha nafaka kama ni mahindi, au ikazalisha kwa mfano viazi, mihogo, lakini vile vile na shughuli za maua kama tunavyoziona zinazofanyika katika maeneo mbalimbali katika manispaa yetu. Lakini vile vile tuna kituo chetu cha Malolo ambacho na chenyewe kimekuwa ni kituo kwa ajili ya kufundisha watu mbalimbali wanao na taasisi mbalimbali wanaokuja pale Malolo kwa ajili ya kujifunza masuala ya kilimo. Kwa hiyo na vile vile tuna shughuli za uvuvi, shughuli za nini, shughuli za ufugaji. Na ule ufugaji wa kimjini sio ule ufugaji kama wa sehemu zingine ambazo zina maeneo makubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi nichukue kwa niaba ya mkurugenzi, nichukue fursa hii kuwakaribisha sana, na tunashukuru kwa in advance kwa namna ambavyo tumekuwa watu wa kwanza ama taasisi ya kwanza katika manispaa za Dar es Salaam kuweza kupata hii fursa ya kuweza kuonyesha shughuli za kilimo, mifugo na uvuvi kupitia Mchongo Television. Kwa karibuni sana Bwana Tagalile, karibu sana Bwana Kelvin, Manispaa ya Kinondoni, na hapa ni kitengo cha habari ambacho kinahusikana na masuala mazima ya upashanaji wa habari. Karibuni sana.
Asante sana. Tunashukuru sana kwa kukaribisha hapa Manispaa ya Kinondoni. Mimi naitwa Musa Tagalile, ni Chief Operation Officer wa Mchongo TV. Tunapatana mwenzangu atatambulisha yake.
Kelvin.
Kama tulivyozungumza mwanzoni, Mchongo TV ni TV mahususi kabisa kwa ajili ya sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, na sekta zinazofungamana na kilimo, mifugo na uvuvi, kwa maana ya sekta ya ardhi, sekta ya fedha, sekta ya uwekezaji, viwanda na biashara. Hizi content zote kwa ujumla wake zinapatikana ndani ya Mchongo TV. Mchongo TV imekuja kama jukwaa sasa kwa ajili ya kuwasaidia wakulima, wafugaji kuweza kuona sasa taarifa mbalimbali zinazopatikana katika shughuli zao husika, kwa maana mnyororo mzima wa thamani wa sekta ya kilimo, kwa sekta ya kilimo mazao, kilimo uvuvi na kilimo ufugaji. Tuliangalia tukaona kwamba tulifanya research ya muda mrefu kuona namna gani tunaweza kuja kusaidia kwenye sekta hii ya kilimo. Tukaona ni njia pekee ni kuanzisha TV ambayo sasa inakuwa ni jukwaa ambalo kwa masaa 24 tunaonyesha bidhaa mbalimbali, miradi mbalimbali inayopatikana na sekta hizi kwa ujumla wake. Tukaja na hili swala la Mchongo TV. Why Mchongo? Mchongo ni jina ambalo ni maneno la mtaani ambao vijana wengi au watu wa mtaani wengi wanapenda kulitumia kwamba ni maana kama fursa. Mchongo gani na mchongo gani na fursa gani umekuwa nayo? Tunaangalia katika nchi yetu zaidi ya asilimia 60 mpaka 65 generation kubwa sasa ni vijana.
Tunataka tutumie nguvu kubwa kuweza kuwamotivate vijana sasa kujiinvolve kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo na jina hili ambalo linaweza likawasaidia zaidi ya vijana. Sio vijana tu, ni watu wote wa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa halmashauri ya vijana kama nilivyoeleza, ni wadau wakubwa wa sekta ya kilimo kwa maana ya sekta ya uvuvi na ufugaji. Tunafanya. Nimependa hii falsafa yenu ya kilimo mjini. Kwa watu wanaamini kwamba Dar es Salaam hakuna kilimo, lakini kumbe Dar es Salaam halmashauri ya watu ukija hapa wanapata fursa za kilimo mjini. Kwa hii falsafa nimeipenda sana. Kwa hii ndo Mchongo TV. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewekeza kiasi kubwa sana kwenye sekta ya kilimo. Hasa awamu hii ya sita ya serikali ya Rais wetu Jenerali Mama Samia Suluhu Hassan Daktari amekuwa amefanya vitu vingi sana, ameongeza bajeti kubwa kwa sekta ya kilimo. Vijana sasa ni kazi kwao kuweza kujua fursa ziko wapi, na sisi kama Mchongo tuko tayari kuonesha fursa zilizopo katika sekta ya kilimo. Ndio maana tumewaletea hii TV ya Mchongo ambayo inapatikana kwenye kiwango cha Azam kwenye Other Channel channel namba 100 019 na Star Times channel namba 134. Pia tunapatikana kwenye website yetu ambapo unaweza kuona TV yako live popote ulipo. Ukiwa daladala unaingia www.mchongotv.co.tz kwenye simu yako unaangalia TV masaa 24. Ukiwa kwenye basi unaweza kuangalia TV, unasafiri nenda mkoani unaweza kuingia www.mchongotv.co.tz unaangalia popote, ukiwa ofisini, popote ulipo unaweza kuangalia TV. Hii ni teknolojia rahisi sana ambayo tunataka kila mtu hizi taarifa azifikie. Mkulima akiwa shambani amaliza kulima, anapumzika pale, jua limekuwa kali zaidi, anachukua simu yake, anaingia kwenye simu yake, anaweza kuangalia Mchongo TV. Kwa sasa hivi kwa sababu tuko katika majaribio, tunaacha free, mtu yote anaweza akaiona. Lakini baadaye tutakuwa na chaji gharama ndogo ambayo kila mtu aweze kuafford. Kwa hiyo ndio Mchongo TV. Karibuni sana.
Bwana Chagalile, tunakushukuru. Kwanza niwapongeze kwa namna ambavyo mnatusaidia kwa namna kubwa sana kwa manispaa kuweza kutangaza shughuli zake hasa hizi za kilimo, mifugo na uvuvi kupitia Mchongo TV. Na mimi niwahakikishie kwamba kwa jinsi tulivyoanza, nadhani tulianza kwa kuwatumia kama vipindi kama 21 hivi, 21. Na hakika kadri tunavyoendelea tutazidi kujiimarisha zaidi katika hiyo sekta, na hasa nishamshirikisha hata na mkuu wa idara ya mkuu wa division ya kilimo, uvuvi na mifugo, naye kwa kweli alipokea vizuri sana kwa pamoja, na ndio maana tukafanya ushirikiano wa kuweza kuandaa hivyo vipindi. Lakini vile vile tuna vikundi vyetu vya 10%. Serikali imekuwa kama mnafahamu inatoa mikopo mingi kwa makundi ya wajasiriamali. Sasa mojawapo ya vikundi ambavyo vinanufaika na ile mikopo ni vikundi vya vijana vinavyojishughulisha na kilimo. Lakini tuna vikundi vya kina mama vinajishughulisha na usindikaji wa mazao mbalimbali, lakini vile vile pamoja na usagaji wa nafaka mbalimbali, lakini pamoja na uvuvi. Na bahati nzuri tunapofika kama kipindi cha Nane Nane, vikundi hivi huwa tunavifanyia uchambuzi na vingine huwa tunavipeleka kushiriki maonyesho ya Nane Nane. Labda kwa fursa hii niwaombe katika ushirikiano katika maeneo tuongeze mawili sasa. La kwanza ni kwamba pale mtakapopata nafasi tuandae ratiba ya kwenda kuvitembelea vile vikundi ili tuweze kwa pamoja na nyinyi mkaviona vikundi vyetu vinavyofanya kazi kupitia mikopo ambayo Mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa akivipatia kupitia halmashauri zake. Mkaone productivity inayofanyika kule. Kuna wasindikaji kwa mfano wanaitwa Vaa Original, wao wanasindika mazao ya ngozi na kutoka na ngozi ndio tunapata viatu na bidhaa mbalimbali. Lakini kuna wakulima wafugaji, kuna vikundi vya wafugaji na vyenyewe vinafuga, kuna kuku, kuna kadhalika, mambo mengi. Lakini vile vile kuna watu wanaosindika nafaka. Kwa hiyo ni shauri kwamba labda kwa in the near future tupange ili tuende kwa pamoja tuvitembelee vile vikundi ili nyinyi kama Mchongo TV mfike field muone kwamba ni kitu gani kinafanyika kupitia mikopo. Lakini vile vile niombe kama itawezekana, sasa hivi nadhani muda sio mrefu sana tutaanza maandalizi ya Nane Nane.
Maandalizi yale yanaanza kwa ajili ya kuandaa, kwanza kuandaa vipando. Nane Nane kwa kanda hii ya mashariki huwa inafanyikia Morogoro. Kwa hiyo na mimi nitashauri, nitamshirikisha, nitamshauri kwanza mkuu wa division ya kilimo, mifugo na uvuvi, nitamshauri na mkurugenzi ili tuone kwamba tunapoanza yale maandalizi ya Nane Nane na nyinyi muone hatua kwa hatua jinsi ambavyo sisi tunavyojiandaa na hatimaye kuweza kupata ushindi. Kwa mfano kwa Nane Nane ya mwaka jana tulikuwa washindi wa kwanza katika kanda hii na tukawa washindi wa kwanza vile vile katika kwa mkoa wa Dar es Salaam. Washindi wa kwanza kwa kanda ya mashariki, lakini washindi wa kwanza kwa kanda ya kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kwa namna gani haya yote tunayozungumza, masuala ya usindikaji, masuala ya kilimo, mifugo, uvuvi, yote mtayaona pale katika field, kuanzia tunavyoandaa mpaka kwenye kilele cha maonyesho ya Nane Nane. Lakini vile vile hata tutakapokuja Mwenge wa Uhuru, nadhani kwenye mwezi wa 6 vile tutawaomba tushirikiane pamoja ili mje muone vikundi ambavyo vinavyo display bidhaa zao pale mbalimbali. Lakini vile vile tuna jukwaa la wanawake na lenyewe linafanyika nadhani around mwezi wa 4, mwezi wa 5 pale. Tutakuja kuona shughuli mbalimbali za kilimo, za ujasiriamali hasa zinazotokana na usindikaji na mazao ya kilimo, kuja kuona jinsi gani ambavyo wajasiriamali wetu katika manispaa ya Kinondoni wanavyofanya. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na niwakaribishe kwa lolote lile, labda kama Bwana Kevin kama una lolote la kuzungumza.
Kwanza mimi niwapongeze, nimefurahi sana kupata hii nafasi. Na nadhani tutazaa kitu kikubwa, sababu ukweli ni kwamba mnafanya vitu vikubwa na kuna fursa nyingi. Kwa mfano kwenye ukanda wako umesema kuna 42 kilometers kwenye fukwe, lakini ukweli ni kwamba ukiangalia takwimu bado samaki tu mpaka leo bado wanakuwa imported, yaani asilimia kubwa ya samaki wanakuwa imported. Kwa maana yake bado hatuja exploit, hatujanyonya yani. Na mimi nakaa Mbezi Beach, ukiuliza vijana wanakwambia bwana, hatuna maboti ya kufika deep sea, ndio maana tuna, lakini sio kweli. Serikali ya mama yani imetoa fursa kupitia Wizara ya Mifugo na kupitia manispaa kama hizi, najua kuna mafungu yapo, as long as unakuwa na andiko nzuri la biashara yako, unaonyesha watu unaenda, kitu gani utapata, jinsi gani utarudisha hizo unapata. Kwa hiyo nadhani kupitia ushirikiano wetu huu tutanyambua hizo fursa, lakini pia tutawaonyesha mchongo uko wapi sasa kupitia kwenye hii manispaa kama ulivyosema. Kwa hiyo nadhani mengi yanakuja mazuri makubwa.
Kwa kuongezea tu hapo, pia mimi naahidi kama ulivyosema, ningetamani sisi tufike field tuone kile kitu. Dhamira yetu sisi ni kuonesha zaidi ya michongo kwenye sekta ya kilimo. Kwa vijana wanataka waone hivyo vitu. Na ninyi kama halmashauri ya manispaa mko mjini na mna dhana hiyo falsafa yenu ya kilimo mjini, ambao vijana naamini hapa hamna vijana ambaye aende mkoani akafanya kilimo na kwa nini aende mbali, lakini kama kumbe hapa hapa anaweza kufanya kilimo ambacho mnakitengeneza nyinyi kama kilimo mjini, nadhani itakuwa itasaidia sana kufanya vitu vingi zaidi. Kwa sisi tuko tayari, tukiwa tayari ni arrange fanyia, tutaandaa timu huu ambayo inaweza kaja tukaenda kufanya coverage hiyo kuanzia mwanzo, tuone tumefikia project za makala nzuri. Kama kwa sasa hivi tumetoa offer ya TV yetu, kwa sababu yetu tunaizindua rasmi mwezi wa 3 tarehe 15. Kwa hiyo kwa muda huu tumetoa ofa kwa taasisi zote za kilimo nchini, kama hiyo ni halmashauri, taasisi mbalimbali, ni kurusha makala zao bure kabisa, bure tena makala 10, 20, tunarusha bure kabisa. Kuanzia baadaye tutaanza kukaa chini kuanza kufanya biashara na namna gani tunafanya kazi kwa pamoja. Lakini kwa muda huu nafasi ipo wazi, muda wote mkiwa tayari tutaanza makala, tukarusha, mkapata mali kubwa sana. Hiyo ndio dhumuni kwetu la mchongo, ni kutoa michongo kwa watu nafasi waweze kuonekana, na taarifa nyingi za kilimo hakuna. Sasa hii TV ni masaa 24, kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa ni nafasi kubwa sana, ni jukwaa kubwa sana kuweza kuonesha hata shughuli zetu za kama halmashauri. Kwa tunawakaribisha sana, na sisi tuko tayari kufanya kazi na nyinyi kwa wakati wote, milango iko wazi.
Nashukuru sana.